Haleluya! Karibu tena kwenye channel yetu ya All Youth for Christ. Tunaendelea kujifunza masomo mbalimbali na leo tunaenda kujifunza kwa habari ya kufocus. Kufocus. Kwenye maisha kila mmoja ana majukumu ya kufanya, kila mmoja ana kazi ya kufanya. Inawezekana kazi hiyo ambayo unaifanya ni kusudi la wewe yani ni kusudi la Mungu wewe kuifanya, ama isiwe ni kusudi, lakini all in all ni kwamba kuna kitu ambacho unakifanya, either ni unafanya biashara, either ni unafanya mambo ya kijamii, labda uko umeajiriwa kazini, kuna shughuli ambayo unajishughulisha nayo, na katika shughuli ambayo unajishughulisha nayo kuna changamoto mbalimbali ambazo unapitia. Yaani kila jambo lina changamoto zake, kila kazi ina changamoto zake, kila mahali ulipo, hata kama ni katika jamii, unakuta kama nyumba umepanga au hata ni kwenye nyumba yako, kuna wakati kuna changamoto labda za majirani, changamoto mbalimbali zipo. Kwa hiyo na moja ya changamoto ambazo tunakutana nazo huwa ni changamoto ya kukutana na maadui. Unakuta kuna watu tu kwa namna moja ama nyingine anakuchukia, yamkini hata pasipo sababu ya msingi. Uko kazini unafanya zako kazi, unafanya vizuri na bosi anakusifia. Kwa bosi tu kukusifia, tayari huyu mtu anaanza kuwa ni adui yako, anaanza kukuundia hila mbalimbali, yamkini uachishwe kazi, yamkini jambo lolote likupate. Unakuta labda uko unafanya biashara katika eneo lako hilo la biashara, labda kwa sababu tu unapata wateja mara kwa mara, basi wale labda wafanyabiashara wenzako wanaanza kukuchukia kwa ile biashara unaoifanya, kwa namna unaofanikiwa katika biashara yako. Unakuta huko ni shuleni unafanya tu vizuri, wanafunzi wenzako wanaanza kukuchukia, kwa nini unapata A na yeye hapati A. Kwa hiyo unakuta kila eneo la maisha yetu kuna watu wanaitwa maadui. Wako kwa ajili ya kutukwamisha, wako kwa ajili ya kutukatisha tamaa, wako kwa ajili ya kutufanya kwamba tujione hatuwezi. Yaani unafanya vizuri, lakini yeye yupo kuunda mambo ya kukufanya uone kwamba haufanyi vizuri. Haleluya. Yupo kwa ajili ya kukufanya tu usijisikie vizuri. Unaweza tu ukapita ukashangaa mtu anaanza kukufyonza, kukunyali, kukuangalia vibaya, kukuongelea vibaya, kukuzushia kila aina ya maneno. Yaani hilo ni jambo la kawaida sana. Popote penye maendeleo lazima vita iwepo. Popote penye maendeleo ni lazima adui wainuke. Adui watakapoinuka ndipo hata na wewe utajua hapa kweli nafanya kitu. Unajua, ukiangalia mti wa mwembe, tuangalie mti wa mwembe ambao una maembe na mti wa mwembe ambao hauna maembe. Mara zote watoto watakuwa wanarushia mawe kwenye mwembe wenye maembe ambao tayari ameshakomaa, ikimaanisha kwamba kuna kitu kiko anakihitaji. Kwa hiyo hata na wewe unapopigwa vita, maana yake kuna mbegu inamea, kuna matunda yanaonekana, na ndio maana hiyo vita unaipokea. Sasa nataka tumwangalie mtu mmoja ndani ya Biblia ambaye kwa yeye kufocus kufanya kile ambacho Mungu alikusudia yeye kufanya, kuna vita ziliinuka, lakini yeye hakuangalia zile vita ambazo zilikuwa zinamuinukia. Yeye alifocus kwenye kile ambacho Mungu alikuwa anataka kukifanya. Ukiangalia katika kitabu cha Nehemia, tunamuona Nehemia, Mungu aliweka wazo la kwenda kujenga ukuta wa Israeli. Aliponyanyuka na kwenda kuanza kujenga ukuta wa Israeli, tazama kuna maadui ambao waliinuka. Kuna adui mmoja alikuwa anaitwa Tobia na mwingine alikuwa anaitwa Sanbalati na wengine. Hawa waliunda kikundi kimoja ambacho kusudi lao lilikuwa ni kumfanya Nehemia asiujenge ukuta wa Israeli, kwamba walitaka kuona ukuta wa Israeli ukikaa katika hali ya kuharibika vile vile. Yaani kuna watu kwenye maisha yako hawataki ufanikiwe, hawataki ufanye biashara unaofanya, hawataki uwe na hiyo kazi unaoifanya, hawataki wewe ufanikiwe kwa namna yoyote ile, wanataka ubaki kama hivyo ulivyo. Kwa hiyo na Nehemia, hawa watu walikuwa wamekusudia kwamba ule ukuta usijengwe, ubaki vile vile, na Nehemia asiujenge, asifanikishe. Kwa hiyo wakawa wameunda mbinu mbalimbali za kuweza kumkwamisha Nehemia asiweze kuujenga ule ukuta. Walianza kwa maneno ya kejeli, wakaanza kumkejeli, wakasema huo ukuta unaojenga, hata mbweha akija kusimama kwenye huo ukuta, huo ukuta utavunjika. Maana yake ni kwamba walikuwa wanataka kumfanya Nehemia aone kwamba hiki anachokifanya ni useless, hakifai, hakina matunda, wamkatishe tamaa. Kwa hiyo waliongea maneno mengi ya kumkatisha Nehemia tamaa, lakini Nehemia yeye hakuwasikiliza, aliendelea kufocus. Aliendelea kufocus kuangalia kusudi, kuangalia ile kazi ambayo Mungu anataka yeye aitende. Wakaanza kumnenea uongo na kuanza kuwalipa hata watu mbalimbali. Nitasoma katika sura ya 6 tunamwona kuna nabii mmoja alilipwa na kina Tobia ili aweze kutabiri uongo juu ya Nehemia, ili Nehemia atakaposikiliza ule unabii aache kuifanya kazi ya Mungu ambayo Mungu amemuitia, aende kujificha hekaluni. Lakini bado Nehemia akasema sitafanya. Alifocus.
Aliweza kufocus mbele. Tukiangalia sasa katika hii sura ya 6 mstari wa 10 na mstari wa 9 anasema, kwa hiyo hao wote walitaka kutuogofesha, akisema italegea mikono yao katika kazi isifanyike, lakini sasa nitaitia mikono yangu nguvu. Hapa Nehemia anasema kwamba wamepanga mimi kuniogopesha kwa habari tofauti tofauti, kwa habari mbaya mbaya, niogope nisifanye. Lakini akasema mimi sitaogopa, bali nitaitia mikono yangu nguvu, nitaenda kuendelea kujenga ukuta wa Israeli. Ndivyo ilivyokuwa, alifocus. Hey, maadui wapo, lakini asikufanye ukatoka kwenye ile kusudi. Wewe simamia. Kama Mungu amekuita usome, labda uko chuo unasoma kozi fulani, na kuna watu ambao wanakuinukia vita mbalimbali, wewe usiangalie hiyo vita wanaoinuka, wewe focus. Nimekuja kusoma, nataka nitoke hapa na elimu yangu. Labda uko ni kazini pale unafanya kazi, watu wanakuinulia hizi hila na maneno, wewe focus, nataka nifanye kazi yangu kwa ustadi na uweledi. Endelea kufanya kazi, kwa sababu anasema neno la Mungu linasema mikono yenye bidii ndio itakayotajirishwa. Wewe endelea kuweka bidii na kufocus, usiangalie wanaokusema vibaya. Ukiangalia katika mstari wa 11, sasa hapa ndo yule nabii alikuwa amemnenea uongo na Nehemia akasema, anajiambia sasa baada ya kuambia ule utabiri wa uongo, akasema nami nikasema, je, mtu kama mimi nikimbie? Huyu nabii anamwambia akimbie aende hekaluni kujificha. Akasema, anajiuliza, hivi mtu kama mimi nikimbie? Akasema, naye ni nani akiwa kama nilivyo mimi atakayeingia hekaluni ili kuponya maisha yake? Akasema sitaingia. Sitaingia, alikataa. Mstari wa 13 anasema kwa sababu hii aliajiriwa ili mimi niogope, nikafanya hivyo na kutenda dhambi, kisha wao wawe nazo habari mbaya ili wanishutumie. Yaani kwamba walikuwa lengo lao ni Nehemia aogope, aache kujenga ukuta wa Israeli, awatoe wafanyakazi wa wenzake wale waliokuwa wanafanya nao kazi pamoja, awatoe kule kwenye ule ujenzi, waende hekaluni wakaanza kujificha na kazi ya Mungu isimame. Lakini akasema mimi sitafanya, nitaendelea kujenga ukuta. Hiyo ni nguvu ya kufocus. Ukiangalia mstari wa 15 basi akasema, basi huo ukuta ukamalizika siku ya 25 ya mwezi wa Eluli katika muda wa siku 52. Kwa hiyo ndani ya siku 52 ukuta wa Israeli ukawa umeshakamilika. He, nguvu ya kufocus. Utakapo focus utakamilisha ile Mungu anayotaka ulitimize kwenye maisha yako. Wewe usiangalie vita imekuinukia kiasi gani, usiangalie watu wanakusema kwa namna ipi, usiangalie watu wanakudharau kwa kiasi kipi, usiangalie unanenewa mabaya kiasi gani. You just focus. You just focus. Mungu anakusudi na wewe. Mstari wa 16 anasema, ikiwa adui zetu wote waliposikia, ndipo makafiri wote walipozunguka wakaogopa, nao wakakata tamaa sana machoni pao wenyewe, maana walitambua kazi iliyotendwa na Mungu wetu. Kwa hiyo baada ya kukamilisha yote, wale maadui kilichofuata wakaanza kuogopa. Maadui wakaanza kuogopa, sema pamoja na kwamba tuliongea maneno mengi kwa ajili ya kumkatisha tamaa, tuliunda mbinu nyingi kwa ajili ya kumvunja moyo, lakini bado aliendelea, akasimama na akafanikisha lile Mungu alilolikusudia kwenye maisha yake. Ndivyo hata na maadui zako watakaposimama siku moja wakiogopa, wakasema Mungu wangu, yale maneno tulionena, hii aibu tutaificha wapi? Yaani wataanza kuumbuka na maneno yao, wataanza kuumbuka na zile kejeli zao, wasema kwamba japokuwa tumefanya bidii nyingi, lakini bado tunamuona amefanikiwa. Japokuwa tulienda kwa mganga hata kumloga, lakini bado huyu mtu amefanikiwa. Hebu ona jinsi alivyofanikiwa. Ndio mpango wa Mungu, anasema ataandaa meza mbele ya watesi wako. Pale adui zako wanapoinuka, wewe usipambane nao, usipoteze muda kuwawaza ni namna gani ya kuwashinda. Usianze kuwaza ni mbinu gani za kuwanyamazisha. Maadui wapo, ukiwanyamazisha watainuka wengine. Kwa hiyo don't focus na maadui. We maadui waache kama walipo, angalia lile kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako na ulitimize kama lilivyo, na Mungu atakuwezesha katika kushinda. Wale maadui zako mwisho wa siku wataaibika mbele yako. Wale maadui zako wataaibika mbele yako. Watatamani kwamba laiti hata hii dunia ardhi ipasuke tuingie, kwa sababu huyu mtu tulimkusudia mabaya, lakini tazama Mungu ameyafanya kuwa mema. Ndivyo itakavyokuwa kwako. Hakuna adui atakayesimama mbele yako akafanikiwa. Mungu anamwambia Yoshua katika ile Yoshua 1:5, anasema hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako akafanikiwa. Wako watakaosimama mbele yako, lakini kufanikiwa sio sehemu yao, kwa sababu sema watasimama, lakini hakuna atakaye kushinda. Maadui wapo, lakini hakuna atakaye kushinda. Lakini kilichopo ni ufocus.
Focus kwenye kile ambacho Mungu anataka ufanye, na Mungu akubariki sana.